Ambapo msafara wa kampuni za Royal Media Services na Upfield umekita kambi eneo la Mlima Kenya katika kaunti za Kirinyaga na Meru, wakazi wakipata fursa ya kupata uhamasisho wa lishe bora na Blueband.
Msafara huo ulitua mjini Meru kwa kishindo na kunogesha biashara ya Blueband katika soko la Gakoromone. Wakazi wa Meru wakipata fursa ya kipekee kukutana ana kwa ana na watangazaji mahiri wa Muuga FM, kituo kinachomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services. Blueband ikitumia umaarufu wa stesheni ya Muuga FM katika kaunti za Meru na Tharaka Nithi kupiga jeki mikakati yao ya mauzo. Msafara uling'oa nanga katika soko la Gakoromone, kisha Mulika, Mikinduri, Lare na hatimaye Mutuati.
Tumeweza kusukuma sana hii brand ya Blueband kwa sababu wako na manufaa ama Blueband iko na manufaa mengi sana kwa mili yetu, haswa kwa wale watoto ambao wanakuwa, na ndiposa tukaweza kusema ni vema tushirikiane nao, ndiposa wasikilizaji wetu waweze wakaelimishwa.
Kilomita chache kutoka Meru katika kaunti ya Kirinyaga, kituo nambari 1 eneo la kati nchini Inooro FM kikishikilia uzi huo huo na kuzuru Ngurubani, Kutus, Kagio kisha Kibingoti.
Nĩmwendete Inooro? Nĩmũtũthikagĩrĩria?
So far we can say we have achieved up to 90%. People know what we are here for.
Kwa kuwa ukiwekea mtoto wako Blueband atakomaa akiwa na afya, na hata mzee wako ukimwekea Blueband pale kwa chakula.
Ujumbe wa lishe bora na Blueband utatua jijini Nairobi na Radio Citizen juma lijalo. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Maua, kaunti ya Meru.